Ya kudhibiti mazingira nchini NEMA tawi la Bungoma imeendeleza msako katika sekta mbalimbali katika kaunti ya Bungoma ili kutathmini iwapo sekta hizo zinazingatia sheria za mazingira nchini na zina leseni zinazofaa kutoka kwa idara ya NEMA. NEMA sasa imehimiza sekta zote katika kaunti hiyo kutimiza masharti ya mamlaka hiyo, la sivyo adhabu ya kifungo cha miaka 2 gerezani au faini ya milioni 2.
Akizungumza baada ya msako huo, mkurugenzi wa idara ya NEMA kaunti ya Bungoma Vincent Mahiva amedokeza kuwa wamechukua jukumu la kutathmini iwapo sekta mbalimbali kaunti ya Bungoma zinazingatia sheria za mazingira nchini baada ya kugundua kwamba baadhi ya biashara zinaendeshwa kinyume na sheria.
Tumeweza kupata wale ambao hawana leseni zetu. Kuna leseni za ujenzi, leseni za maji taka, yani effluent discharge licenses, na leseni za mambo scrap metal licensing. So wale ambao tumeweza kupata hawakuwa wametimiza vile sheria inatakikana, tumeweza kuwapatia several orders ambazo tunatarajia wataweza kutimiza in the shortest time possible.
Mahiva ameashiria kuwa utumizi wa karatasi za nailoni kaunti ya Bungoma sasa umepungua na sasa ni asilimia 5 tu ya watu ambao wangali wanatumia karatasi hizo zinazotoka nchi jirani ya Uganda. Hata hivyo, amepongeza kaunti ya Bungoma kwa kile anachotaja kuwa uwajibikaji katika uzoaji wa taka.
Uganda hawajapiga marufuku utumizi wa hizi karatasi, so unapata kuna zile ambazo zinatokea upande wa Uganda na wafanyabiashara wetu hapa Kenya wanaweza kuzinunua na wanazidi kuzitumia, especially mama mbogas.
Aidha, Mahiva ametoa onyo kali kwa watendakazi wote wa sekta mbalimbali katika kaunti ya Bungoma watakaofeli kutumia sheria za idara ya NEMA na kusema kuwa watapata adhabu kali.
Orders umepeana kwa wale ambazo hawataweza kutimiza, naweza kuambia the penalties is very high. We are talking of a penalty of over 2 million shillings ama kifungo ya miaka 2 gerezani. So tungewahimiza wale ambao tumeweza kuwapatia orders zetu waweze kutimiza.
Susan Njeri, LookUP TV.